Okay, so umeamua kufanya biashara yako kwa kutumia private account on Instagram. That's painful. Let me tell you, hii kitu kimekuwa kikiendelea kujirudia hata baada ya kuwa nimejaribu kuwashauri watu wengi sana. Sawa, wapo ambao wamefuata, lakini wapo ambao wameamua kuendelea hivyo hivyo kwa sababu wanaamini katika strategy yao kwamba strategy yao sana sana ni kupata followers wengi zaidi. Na mfano hai kabisa, juzi hapa nimetengeneza matangazo, moja la Kiingereza, moja la Kiswahili, ya kuelezea kwamba mimi ninatengeneza matangazo ya video ambayo so far ndio best promotion, kwamba ukiweza kutengeneza matangazo ya video yani yanasaidia watu kuelewa kwa haraka zaidi katika muda mchache zaidi, muda mfupi, kwa sababu kila kitu kinakuwa kimeelezewa takriban katika sekunde 60 au ndani au chini ya sekunde 60, sawa. Kwa hiyo watu wanakuja. Kwa sasa wanakuja, tunazungumza kwamba inafikia point kwamba hebu nione account yenu. Kwa hiyo nikitazama account ya biashara iko private. Sasa account iko private. How sasa unamuuliza kwa nini umeweka private? Anakuambia bana, tunajua nakuza account hii nipate followers wengi. Sasa tufikie sehemu tuulizane au tuweke sawa kwamba nini natafuta zaidi, yani what's your priority? Are you there looking out for just followers au are you there looking for customers, serious buyers? Buyers who pay the money. Sasa kama unatafuta wanunuzi au wateja au unatafuta followers, kama unatafuta followers labda hiyo inaweza kuwa strategy, lakini still I don't believe so, kwa sababu tayari zipo njia ambazo unaweza kutumia za kuweza kuongeza ile audience yako, ni kwamba watu wanaokufuatilia, kuliko hiyo ya kusema kwamba eti unafunga account. Sasa unajua mfano halisia wa kufunga account, yani kuweka account yako private afu account ya biashara ni kama hivi. Sikia. Una duka lako, uuze chochote kile ambacho unataka wewe, sawa. Tuchukulie mfano nguo. Lakini duka lako muda wote limefungwa. Na kwenye hii line unauza, yapo maduka mengine pia yanauza bidhaa kama wewe, nguo kama wewe unavyouza. Wamefungua maduka yao yako wazi, ila wewe umefunga duka. Unataka kwamba unasema unaamini kwamba wewe una bidhaa nzuri na kali zaidi kuliko watu wengine. Ila unachotaka ni kwamba mteja aje agonge, yani kum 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 geti bwana afu unachungulia bwana vipi, akuoneshe hela kwamba ni mteja kule kununua, ndio mfungulie aingie. Sasa hebu ili tuliangalie kiuhalisia na kwa kina kidogo kwamba nataka wewe uingie kwenye viatu vya mteja, yani wewe uwe mteja, alafu ndo situation kama hiyo kwamba unatakiwa kwenda kwenye duka limefungwa, closed, ugonge, alafu yani wa kuhakikisha kwamba kweli ni mteja unataka kununua ndio akufungulie uingie. Kwamba kwa maana nyingine ni kwamba hawataki wewe uone bidhaa zao mpaka eti uwe followers wao. Na mimi nikwambie, watu wengi ambao ni serious buyers, potential customers, watu ambao wanalipa pesa, hawahitaji kuwa followers, hawahitaji kukufollow. Yaani kwa nini wakufollow? They are just one time customers. Kuna watu ni one time customers, wanataka kununua wanaenda zao. Ila wanatafuta shati mchana, mtu sasa hivi anataka kwenda kuoga, anatafuta shati, anaingia. You claim account yako inauza mashati. Team private. Hivi anawaza hata kufollow kwanza, a request. Anaweza akatoka bafuni akarudi hata mpaka kesho jioni bado wewe huja respond. Ya nini wakati kuna account ukifungua iko wazi, mashati yako hapo, bei ziko hapo, wanafanya delivery na mawasiliano yako hapo. Hivi wewe utauza lini au unafikiri utapata wateja wangapi? Swali kubwa ambalo nataka ujiulize leo hii kwa wewe ambaye umefunga account yako, umeweka account private ya biashara, nataka ujiulize kwamba unafikiri mpaka leo umeshapoteza wateja wangapi ambao ni ungekuwa umeshauza tayari. So ni kiasi cha kujifikiria, alafu toa hiyo private account. Haifai kwa account ya biashara. Account ya biashara inatakiwa kuwa wazi, biashara matangazo. Sawa sawa. Na ukiwa unahitaji tangazo, basi ni cheki kwenye DM au tuma text au andika kwenye WhatsApp kwenye namba 0759 19 10 76. All right. Ezden right here. Bye bye.